Na mapenzi na wanangu, na mapenzi na jamii, na mapenzi na nchi yangu pia. Mimi mtu hata anipe mamilioni nende nikaishi nje, siishi ng'o, naipenda Tanzania. Yani katika mtu ambaye najivunia Tanzania ni mimi mmoja wapo. Naipenda sana nchi yangu. Mimi siwezi kwenda nchi za nje eti nikasema ndo nitastarehe. Mimi nitastarehe Tanzania. Na ndio maana mnaniona mimi sisafiri sana kwenda nje. Niko Tanzania, naipenda. Unajua kwetu kuna raha. Kuna raha sana huko, uhuru. Wewe unaona mitandaoni tulivyo tuna raha. Haya ni feki maisha, mtu si hata nigundua mara moja. Kwa hiyo mimi mtu huyu niko hivyo yani.
Watanzania ni watu ambao tunaguswa na mambo mengi na tunapendana. Sasa hivi tumepata na janga la mafuriko, watu wengi wamefariki dunia. Unaizungumziaje hii iliyotokea Hanang, mkoa wa Manyara?
Kwanza mimi mwenyewe sasa hivi hapa nataka nitume hela yangu kidogo tu kwa mchango wa huko Hanang. Japo 50,000 ninayo nitaituma. Nataka niombe sehemu gani yani ya kutuma sijui, lakini nataka nitume mchango wangu huo ambao niko nao. Imenigusa sana na imeniumiza mimi mama, hata mimi ingenitokea pengine unajisikia vibaya, unajua kama binadamu wa kawaida, yani unaona sisi wote ni waja wa Mungu, tupendane, na lililotokea huko tusaidiane, tuwasaidie wahanga waliotokewa na mafuriko huko Hanang.
Mambo mengi kwenye maisha yanavurugika, hususan ndoa zinavunjika. Unadhani chanzo ni nini haswa kama kungwi?
Kusema kweli kwa dunia sasa hivi mambo mengi yanatokea Gabi. Kuna ushirikina, kuna kuchitiana, kuna mifarakano, kuna pengine jamii inayokuzunguka pengine haipendi wewe uwe na fulani, wanachangia. Kuna vitu vingi vinatokea na mitandao pia.
Kati ya watu ambao wanapata mikasa mingi na kuomba ushauri ni wewe. Ni mkasa gani wa mapenzi, wa ndoa ushawahi kuupata unatamani kuwasimulia watu ili waweze kujifunza?
Kuna mtu huyo amenihadithia kuwa yuko nje. Mtu mmoja huyo limemtokea janga, anasema yeye alikuwa na mume, ameolewa, lakini mume yule tapeli wa mapenzi, jambazi. Kumbe mwanamume yule alikuwa anapenda vitu vyake, anapenda pesa yake, amemfanya yule mwanamke mpaka amekuwa yani kama hana raha ya maisha. Hana raha ya maisha. Kwa sababu gani? Unapokuwa unatafuta mwanamume wa kukuoa, umeolewa mara mbili, mara tatu, mara nne, pumzika. Wewe ukishaolewa mara kwanza, mara pili, ukishafika mara ya tatu, usiendelee kuolewa na mwanamume mwingine. Pumzika, kwa sababu hawa wanaume huwezi kujua, huyu utapata huyu shetani, huyu jini, huyu hivi, huwezi kujua. Kwa hiyo tunapoendelea kuolewa wanaume wengine binadamu, wengine hawana ubinadamu. Kwa hiyo hapo umekuta huyo mwanamke ametapeliwa nyumba, vitu, mali, nguo, vitu vingi, alikuwa na vitu vya thamani vingi. Yule mwanamume amemtapeli kiasi ambacho mpaka sasa hivi yule mwanamke hayuko sawa, niseme ukweli. Kwa sababu mtu mpaka akiamua kukupigia na kukwambia vitu vingi, saa nyingine ana joto la roho, ana stress, hayuko sawa. Mimi nawashauri hao wanawake wenzangu, unapopata mwanamume kwanza mchunguze muda mrefu, huyu yuko sawa. Kumbe huyo mwanamume unakuta saa nyingine yeye mwenyewe chapati mchuzi, alafu linakuoa. Chapati mchuzi anaoaje na akakaa na mtu namna hiyo? Haiwezi. Mtu wenyewe ukimwambia nivunjie biskuti, oh, mpaka niiroweke siku tatu. Biskuti mpaka aroweke siku tatu. Hebu niambie, huyo mwanamume huyo. Sema kweli wanawake tunaolewa, mimi mikasa mingi inanifikia, yani napata. Alafu kuna kijana mmoja huyo amenipigia simu karibu masaa mawili, analia yani machozi, ananiambia mama, nimemuoa mke wangu kwa heshima na taadhima, nimezaa naye watoto. Mwanamke anatoka Arabuni anakuja huku kuchiti na dokta wa mifupa Sumbawanga huko.
Usiniambie. Ikoje hiyo?
Haijakaa vizuri. Mwanamume kachanganyikiwa, ananiambia anti, mke wangu nimezaa naye watoto wanne, nimkubalie au nimkatalie, niendelee naye ama nisiendelee naye? Mimi nilichomwambia ni kushauri sisi Waislamu, oa mke mwingine, huyo kaa naye kama dada yako. Na ukishaona mwanamke anakufanyia hivyo, alafu uliyezaa naye watoto wanne miaka mingi, basi ujue ni adui yako. Na anasema nilimuonya mara ya kwanza akatulia, baadaye karudia tena, alihaki simu ya mke wake, kakutana na hayo majanga mazito. Mwanamke anavaa mpaka vibikini vinini, anajiedit, anamrushia dokta wa mifupa. Dokta wa mifupa kweli.
Haki ya Mungu hatari. Vitu vingine Gabi vya ajabu. Sisi wanawake na si naye mashetani hivyo. Na ndio maana tumeambiwa sisi tutakuwa wa mwanzo kuingia motoni kwa laana zetu kama hizo.
Kwa hiyo huyo kaka, huyo mke wake alikuwa kainae.
Huyo kaka inaonekana anafanya kazi mbali sana na mkewe, na hiyo kazi anayofanya ni nzito, kazi kama ya petroli hivi, ya kuchimba petroli. Kwa hiyo huko anakokuwa mwanamume kama yule anataka kuondolewa stress. Mume akitoka kufanya kazi kwenye petroli huko, akirudi kuchimba petroli anataka apumzishwe na mke wake. Sasa anamkuta akirudi kule mke wake hana hata habari naye, kumbe mke kashamaliza hamu zake kwa dokta wa mifupa. Chezea dokta wewe, mpasuaji. Dokta kashughulikia mifupa mpaka bone marrow.
Labda ushauri wako kwa wanandoa kutokana na misukosuko ambayo ipo kwenye ndoa nyingi sasa hivi ni nini?
Kusema kweli, tuwe watulivu katika ndoa. Ukimpata mwanamme ameamua kukuoa, basi tulia, kaa, sema na roho yako, sema na huyo shetani wako ambaye uko naye kwenye kichwa, sema naye. Kusema kweli, utulivu ni jambo zuri sana. Ukikaa na mume, kaa naye kwa heshima na taadhima, na huwezi kujua mbele yako Mwenyezi Mungu pengine anaweza akakupa jambo zuri zaidi. Lakini unapotoka nje ya ndoa, sisi wanawake bwana, nikwambie, jogoo kazi yake kupanda wanawake, kupanda majogoo ya kike hata 20. Lakini sio jogoo, yani kukujike kwenda kupandiwa yeye na jogoo hata mara 20, haiwezekani. Majogoo 20 yampande kukujike haiwezekani. Lakini jogoo dume yeye ndo anaweza kupanda majogoo ya kike.
Huyo ni Mama Love Kungwi. Hii ni Mpaka Home. Bado tunapiga mastori mengi sana, au sio bana? Nataka nijue kwenye shughuli yako ya upambaji maharusi, kwa sababu unasema unapamba pia maharusi, ni tukio gani lishawahi kukuta kwenye kumpamba bi harusi ambalo mpaka leo unahisi da lilikutetelesha kidogo?
Mimi kumpamba bi harusi nina makeup artist wangu ndio ambaye anakuja hapa. Mimi namuandaa bi harusi, kwanza kumvalisha, kumfukiza, alafu yeye ndo anakuja anamfanyia makeup. Iliwahi kututokea kuna binti mmoja, yani kuna uso na uso. Unajua makeup bwana ina uso wake. Binti yule uso mzito sana, hakuwa wa makeup. Kila anavyopambwa tunafuta. Mimi namwambia yule makeup artist wangu futa mpake tena. Mpaka imekaribia muda karibu ya shughuli, nikamwambia tuendelee tu. Tuende naye hivyo hivyo. Ilinisikitisha kwa sababu yule binti hakuwa na uso wa makeup. Bora hata tusingempamba.
Bi harusi aliingia ukumbini akiwa hajapendeza.
Kituko alikuwa kituko. Maana kila anayemwona kachukiza wewe, alafu si unawajua wabongo. Wabongo siku hizi hawana ile kaba ya roho, waseme wavumilie pale pale, hajapendeza. Walivyoza kapendeza, hajapendeza, hajapendeza, karibu holi zima bi harusi kui kui analia. Mimi nikamwambia usilie, uso wako wewe sio wa makeup. Kwa hiyo wewe nyamaza tu, vumilia, ushapata ndoa inatosha.
Kwa hiyo hapa tunakumbushana kwamba kuna uso wa makeup na kuna uso ambao hukubali makeup.
Ndiyo maana nitakavyopambwa mimi sio nitakavyopambwa mwingine. Mimi sisemi uongo kama ndio makeup zinanikataa, bismillah mashallah. Yani zinanikubali. Mtoto nina jicho langu. Tena, yani raha ya makeup kwanza uwe na jicho kubwa kama la Mama Love Kungwi. Likipambwa limetulia. Alafu raha ya makeup uso uwe wa tabasamu, sio uso mzito kama futari ya majimbi. Uso mzito haukubali. Haukubali uso mzito wa kwasa kwasa, wa kwasa kwasa. Ne kwasa kwasa. Kwasa, si wewe unaona? Makwasa kwasa wana sura nzito. Sio.
Starehe yako kubwa ni nini Mama Kungwi Love?
Starehe yangu kubwa kusoma Qurani. Nasoma sana Qurani. Sana sana. Yaani watu hawataamini, lakini hiyo ndo starehe yangu kubwa. Simu yangu hii. Umeiona hii simu yangu? Hii nimeweka application fulani ambayo ndo saa zote nafungua Qurani. Hii hapa. Umeona? Kama hapa nikifungua. Umeona? Ndio kazi yangu. Anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim.
Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun.
Mashallah. Hongera sana.
Hiyo ndio kazi yangu. Mara nyingi nakuwa kwenye Qurani kwa sababu siwezi kujua saa ngapi mimi nitaondoka, Gabi. Siwezi kujua saa ngapi mimi nitaondoka. Kwa hiyo muda wangu wote na zile tasbihi zangu nikikaa navuta uradi. Naweza nikakaa nikatizama michezo kidogo, lakini baadaye niko kwenye kufanya uradi.
Kwani wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga oye! Mimi Yanga bwana.
Unazungumziaje mashindano ya klabu bingwa ambayo yameanza, Yanga ndio inaburuza mkia?
Kusema kweli Yanga haiburuzi mkia. Yanga ni tuna wachezaji wazuri sana. Sasa hivi Yanga ndio kama imezaliwa, imekuwa mpya. Zamani Yanga tulikuwa tunaiona kijuujuu tu, tunasema Yanga timu ya kawaida, lakini sasa hivi Yanga inaonesha umahiri wake, inaonesha ushujaa wake. Yanga bwana ndio Yanga. Wengine watasubiri sana na bado.
Natamani unitembeze hapa. Nimesikia kwamba una chumba maalum kwa ajili ya makeup, natamani nifike.
Hicho chumba ni kama duka langu sasa hivi. Ndio sehemu ambayo naeka makeup na ndio itakuwa sehemu ya studio. Nitakuwa na studio yangu mimi humu humu ndani ya kurekodi vipindi vyangu.
Studio ya nini tena?
Kama nyinyi mkija tutakuwa humo, nitakuwa na kamera zangu tayari nazo. Kwa hiyo nyinyi mkija baada ya muda fulani ndio narekebisha, bado sijaweka AC, nataka nifanye ile iwe soundproof. Tengeneza studio yangu mwenyewe kwa sababu nitakuwa na vitu vingi huko mbele baadaye.
Twende tukaone.
Haya, karibu sana.
Mpaka home. Rudisha mlango.
Chumba ni hichi ambacho nakwambia kitakuwa studio.
Mashallah.
Naona
Kwa hiyo mtu akifika hapa lazima apime uzito hapa.
Apime, mimi mwenyewe najipima kila siku
Kwa hiyo ukiingia kwenye hichi chumba, jambo la kwanza unakuwa upime.
uzito.
Yaani pime nione.
Upime uzito wako.
Napima uzito. Na kilo ngapi?
Gabi una 87.
Mashallah. Niko vizuri.
Ukionekana hata mtu hawezi kujua kama wewe uko mzito kiasi hicho. Lakini kwa sababu mrefu, mtu mrefu na mifupa yake inakuwa mizito. Hili ndio duka langu la hapa ndani. Na vipodozi vyote viko hapa na bei rahisi rahisi tu.
Hapa ndo vipodozi vyote.
Hakuna cha bei ghali hapa. Yaani cha bei ghali ni 10,000, 5,000, 7,000, yani hivyo. 2,500, vitu bei namna hiyo. Lakini pia hapa na biashara yangu mpya.
Nyingine tena.
Hivi ni viti na meza yake. Kama ile meza iko pale, hii hapa, hii viti hivi ni kama meza ya mfalme fulani hivi. Meza yake iko bandarini ndio inakuja hapa. Kwa sababu mzigo nashushia Zanzibar, unatoka Canada.
Biashara mpya hii.
Na hivi viti vina meza yake kama ile pale. Na ndio na hivyo hapo.
Na mtu akitulia huku anawasha TV pale.
Mtu akitulia hapa anawasha TV, anaangalia mambo yake ya huko.
Sio bosheni? Sio boshen.
TV inawaka hiyo.
Ah? Ngoja nione.
Inawaka japo kuwa ya miaka mingi TV, ya miaka mingi sana.
Picha sinakuja.
Sio, inawaka.
Sony.
Bravia. Hii TV ngumu sana. Umeona eh? Tunachoangalia kule na huku hicho hicho tunakiona.
Unakiona. Sawa sawa. Izime, izime.
Mtu akija hapa anapata utulivu pia.
Mama Love Kungwi. Nimeona jinsi ambavyo pamependeza, papo vizuri.
Hii ndio itakuwa studio yetu. Itakuwa studio.
Kibao cha Mama Love kama kawa kipo hapa.
Mama Love Kungwi.
Mama Love Kungwi.
Yaani hicho kibao ndio saini yangu. Hicho nitaenda kukiweka mlangoni.
Watu wajue kabisa ni hapa.
Ni mimi, ni Mama Love.
Kwa siku unajifukiza mara ngapi?
Kwa siku najifukiza mara 4 kwa siku.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda harufu ya mwili wangu sana. Harufu nzuri nzuri nazipenda sana. Najifukiza nywele, nafukiza nyayo. Alafu unapojifukiza unaondoa vitu fulani ndani ya mwili wako. Unaondoa tafrani, stress unaziondoa. Watu wengi hawajui. Pia kufukiza ubani ndani ya nyumba yako ni nzuri sana. Unafukiza ubani unaondoa hasadi. Unajua binadamu tuna hasadi eh? Kwa hiyo ukitoka wewe umefukiza ubani ndani ya nyumba yako unakuta haivunjiki kitu. Kuna binadamu akiamka asubuhi nyumba yake inavunjika mara glasi, mara kikombe, ni hasadi zile. Kwa hiyo ukiona zinavunjika vunjika sana vitu hivyo, ujue hasadi.
Ni rangi gani ambazo huwa unazipenda zaidi na zimemiliki nyumbani kwako?
Hizi ya za nguo hizi. Za nyumba nyeupe, rangi nyeupe napenda. Napenda rangi nyeupe kwenye nyumba.
Una siri gani na rangi nyeupe kwenye nyumba?
Usafi, usafi. Yaani usafi ndio kila kitu kwangu. Na rangi nyeupe, mwanamke akiweza rangi nyeupe, ujue huyo mwanamke kweli kweli. Rangi nyeupe sio watu wote wanaweza kwenye majumba yao. Lakini mimi napenda. Na hivi mwezi huu nataka tena nipige rangi pale nje, nataka kuweka tiles hapa uani, nataka kuweka tiles.
Okay?
Inshallah.
Turudi sebleni nadhani.
Ndio.
Na mambo mengi. Hapa napo ni vipi?
Hapa ni sehemu ambayo huwa naeka bidhaa zangu nazoziuza, zile Kashata Full Network leo zimekwisha, lakini bidhaa zangu za kike ziko hapa na hizi za kiume na wa kike. Hii ni asali ambayo wanakula wanaume na wanawake kwa ajili ya hamu ya kubusti hamu ya tendo la ndoa.
Kuna ramba asali.
Rambaramba ndio. Hii anakata, anafyonza, basi baada ya wana hawa vitu vimetrend.
Na wanaipata kwa gharama gani?
Hii 45,000 pakti hii moja tu. Hii. Umeiona eh? Hii pakti 45,000. Inaitwa Honeymoon.
Tayari.
Hizi nazileta kutoka Turkey.
Hebu nipe ukumbusho wa hii picha, uliipiga wapi na ilikuwa nini siku hiyo?
Hii nilipiga Temeke, nilienda kupaka hiyo hina, huyo ni makeup artist alikuwa anafanya hivyo na mimi nilikuwa naenda kuwa MC. Kwa hiyo ndo nikavaa hivyo, nikapaka na hiyo hina, ndio akanipiga picha hiyo, mwenyewe akanipa ukumbusho, akanitengenezea humo kwenye hiyo.
Hujarogwa Mama Love.
Mimi sita sirogeki haswa. Karibu Gabi. Kwa hiyo mna mapenzi yangu kwa Yanga sana sana. Kwa hiyo hata rangi za Yanga nazipenda. Si unaona? Mtu ukiwa Yanga lazima utakuwa na kitu kimoja ambacho kitakuonesha saini yako wewe Yanga. Mimi ni Yanga damu kabisa.
Ndio maana umenunua ili ua kuonyesha rangi za kijani na njano.
Ndio. Mimi mhalisia Yanga kabisa. Sijafeki mimi. Wala sijarogwa.
Hatari sana. Sehemu nzuri ya kuandalia chakula pale. Na huwa unapenda kuandaa chakula gani zaidi?
Mimi sana huwa napenda kuwapikia watoto wangu sana. Mimi mwenyewe napenda muhogo wa nazi na samaki. Muhogo wa nazi na samaki napenda sana.
Na huwa unakula muda gani chakula hicho?
Chakula huwa nakula saa 8 mchana. Saa 8 mchana. Lakini sio siku zote. Sio siku zote. Siku nyingine huwa nakula salad, matunda matunda. Mimi mtu huyo. Lakini siku ambayo nikiamua, dada leo nataka kula muhogo na samaki.
Kwenye mashughuli ambao huwa unaongoza, kwa mfano huwa nakuita mpaka Zanzibar na juzi ulienda Zanzibar. Niambie utofauti wa shughuli za bara na shughuli za visiwani.
Shughuli za bara huwa watu wanacheza kwa fujo sana. Watu wana fujo sana. Shughuli za Zanzibar wenyewe wenye taarabu zao. Juzi nilikuwa kwa kiongozi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mmoja hivi aliniita kwenye harusi yake, anaitwa Mohamed Mansur. Huyo ni dokta kasomea uchumi, alafu anazungumza lugha 8 karibu. Huyo kaka anaongea lugha 8. Kwa hiyo akaniita, Mama Love Kungwi, naomba uwe MC wangu. Basi nikakubali, nikaenda. Na hapo nilikuwa na viongozi pia wa chama na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nao pia.
Shughuli ilikuwaje? Na wewe ndio ulikuwa msema chochote?
Shughuli ilikuwa nzuri, ilikuwa pambe sana sana. Unajua mnapokuwa wanawake wote pamoja, kuna vitu fulani ambavyo mnazungumza, maendeleo ya nchi. Mimi bwana, watu wakiniona hivi wanajua kama sijui vitu fulani. Mimi najua maendeleo ya nchi, maendeleo ya Rais wa Zanzibar nayajua, Mama Samia Suluhu najua vitu vyake, huwa ninapiga chini kwa chini, watu hawawezi kujua. Kwa hiyo mimi bwana huwa ni mtu ambaye naipenda nchi yangu, napenda serikali yangu. Kwa hiyo huwa na vitu ambavyo lazima niviseme, kitu fulani kiko hivi. Sasa siku ile nilivyokutana nao wale waheshimiwa, hawakujua kama mimi najua vitu fulani. Wananiona mimi kungwi, lakini kungwi hawajui kuwa ninafuatilia mpaka serikali yangu naifuatilia. Kwa hiyo nikawa nawapa Jamani, kuna hichi, kuna hichi, wanawake wanaopewa mikopo. Si serikali inatoa mikopo, lakini kuna baadhi ya wanawake wanachukua hiyo mikopo wanaenda kuhonga wanaume.
Usiniambie.
Tena si unatujua si wanawake Afghanistan wanahonga wanaume, wanaenda yani kama vile wanaenda kuwatunza wenzao. Mtu ananunua vitu anaenda kumtunza mwenzie kwa pesa ya mkopo. Mwisho wa siku huna hata marejesho huna. Kweli jamani, haki hiyo. Tumepewa mikopo tuifanyie biashara, yani tutengeneze maendeleo yetu. Tunaenda kuwanunulia wanaume vitu, au kama hivyo unamtunza shoga yako, unaenda siku hiyo ndo unamwaga mapesa mwenyewe, umekopa milioni 40 zako, unaenda kuzitoa hivi hivi, yani huzionei huruma. Mwisho wa siku wewe unalipa na nini? Si unatafuta kudanga, akuingilia mwanamume huyu mara yule mara yule, ndio mwisho wa siku yani unajikuta wewe unavaa pampers saa zote.
Ushauri wako kwa wakina mama wenye tabia za namna hiyo?
Ushauri wangu kwa akina mama, wasifanye hivyo vitu, sio vitu vizuri. Unapopewa mkopo, jiangalie wewe mwenyewe, jihurumie wewe mwenyewe, muhurumie na yule aliyekupa mkopo mpaka akakuchagua wewe kukupa mkopo. Kuna wanawake wangapi wanataka mikopo hawajapewa? Mpaka wewe umepewa, basi uenzi, ili ukiutunza ule mkopo na ukirudisha ujue kuna wenzio pia wanataka wapewe nao mikopo. Sisemei mimi, mimi sisemei kwa labda wengine watasema labda na wewe unataka huo mkopo hujapewa. Hapana, mimi nikiutaka sasa hivi napewa. Kwa sababu mimi Mama Love Kungwi, kungwi wa taifa la Tanzania, najulikana mimi. Kwa hiyo nitapewa tu mkopo, lakini nasemea wale ambao wanachukua mikopo alafu hawaitendei haki. Sio haki. Na serikali yetu ichunguze mtu wa kumpa mkopo. Sio unaenda kumpa mkopo mtu hana hata mwelekeo wa biashara. Au mnapeana kindugu ndugu, unasema huyu ndugu yangu nimpe, ataendelea, atajiendeleza, atajinini, kumbe ndo anaenda kukuharibia. Wewe unaitoa mkopo unabaki unadhalilika, unakamatwa wewe sasa. Rejesha marejesho, urejeshi. Yule anayepewa mkopo ndo kashatunza, utamfanya nini?
Unawazungumziaje watu ambao wanapiga picha wakiwa faragha na wapenzi wao na baadaye zikija kuvuja inakuwa shida nyingine?
Hiyo mimi huwa nasikitika sana. Nasikitika sana, yani roho inaniuma sana. Huwa nafikiria binadamu kuna leo na kesho. Unapokuwa mtu mzima, watu wanaona video zako, watoto wako, wajukuu zako, video zako za hadharani, yani za faragha umezionesha, mbaya sana, inauma sana. Wasifanye hicho kitu, wasifanye, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hapendi hilo jambo jamani. Tujirekebishe. Mimi nawaonea huruma hao watoto wangu wa siku hizi, inauma ndani ya moyo. Kama mimi mama, mimi sina watoto wa kike, lakini unamkuta mtoto wake wa kike amefanywa hivyo vitu, mwenyewe amefanya, pengine ana shida, lakini shida isikupeleke mpaka huko kukufikia huko. Unadhalilika, unadhalilishwa, unaonekana kama chizi freshi, unajitoa thamani, kama una brand inashuka kwa sababu ya vitu kama hivyo. Tusifanye hivyo. Mimi nawaomba watoto wangu wazuri wasifanye hicho kitu, watulie. Biashara mbona zipo za kufanya? Kazi zipo, biashara zipo, ya nini yote hayo? Tafuta mwanamume likakuingilia, alafu likakurekodi, alafu likaenda likarusha video zako, mbaya sana, inauma sana. Watufikirie sisi wazazi wao tunakuwaje? Kama mimi mfano mama, mimi ni uje kuona video za watoto wangu nitakuwaje mimi? Si nitakufa? Wazazi wengine wanajizimisha data kwa sababu pengine na wao walikuwa kama hivyo hivyo. Lakini yule mzazi wa kweli ambaye anaumia, anajua dini yake, hakuna Mkristo wala Muislamu anayependelewa na hilo jambo, hayupo. Na tusishabikie hivi vitu, sio vitu vizuri, sio vitu vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu awahidi watoto wetu.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kabisa kwa wasanii wa movie, Bongo Flava na watu mashuhuri hapa nchini kwetu?
Kufeki maisha, kufeki maisha, kusemeana ovyo. Sipendi yani wale watu ambao wanababaikia matajiri, wakiona matajiri sipendi. Unajidhalilisha, unaondoa utu wako. Yani umaskini wako usikupe tahayuri. Usikupe tahayuri kabisa. Tuwe na misimamo ya maisha. Sipendi hivyo vitu.
Watangazaji gani kwako ni bora, wanakufurahisha wanapokuwa wanatangaza? Wanazingatia nini haswa?
Wa kwanza wewe mwenyewe. Wa kwanza wewe mwenyewe unahamasisha, una vitu vingi unavifanya. Wa pili Sakina Lioka. Sakina Lioka alinianzia mimi mbali sana.
Nampenda pia, anaendelea bado mpaka leo. Napenda watangazaji wengi nawapenda, lakini siwezi kuwataja wote. Nampenda Zainabu Mlawa. Zainabu Mlawa ndio ambaye tulianza mara ya kwanza kabisa kwenye Azam, yeye ndio aliniita. Kwa hiyo kwanza nilianza huko, alafu Zainia Clan. Huyo Zainia alikuwa Channel 10, sasa hivi hayupo tena, alikuwa na kipindi cha fashion. Kwa hiyo Channel 10 inaendelea bado. Nampenda Gea Habibu, nampenda Bia Zamaradi. Zamaradi ana vitu vingi ambavyo anavifanya vizuri sana sana kwa maendeleo. Pia katika wasanii nampenda sana Wema Sepetu. Mwenyewe hajui, lakini nampenda sana sana ndani ya moyo wangu.
Kwa nini Wema Sepetu?
Basi tu toka zamani yule binti ilitokea nimempenda tu. Nilimpenda tu vile muonekano wake, alikuwa ile sauti yake. Unajua Wema kapata sauti ya mama yake. Inaonekana mama yake alikuwa na mapozi kama vile yeye. Kwa hiyo kafata vile vile, alikuwa mtoto mzuri, ana shepu nzuri. Ila sasa hivi kakonda sana maskini. Ile shepu yake ya sasa naipenda, lakini sio kama ile ya nyuma. Nilikuwa nampenda zaidi kule. Kule alikuwa anaonekana yani binti ile akitoka bwana, hey, watu wote wanasimama yani wanaangalia, da, mtoto mzigo anao. Sasa hivi kakaa kipotable, kibasmat kimekuwa. Akivaa kidude kimekaa, akivaa hivi na anaweza kuruka kila sehemu, lakini bado nampenda.
Chimama Wema yuko na Chibaba Whozu, unaona wapi pendo lao?
Siwezi kutabiri, lakini kwa pale kwa Chibaba hapana.
Yaani hapana, una maana gani?
Kwa Chibaba sijui mwelekeo wao, mapenzi tu yale. Yale mapenzi tu ya kawaida.
Hakuna ndoa.
Sidhani. Sidhani kwa kweli, sidhani. Sijaiona bado ndoa, lakini sidhani. Sidhani kama itakuwepo. Lakini kama itakuwepo, miujiza Mwenyezi Mungu tuitegemee.
Tuliona mapambano ya kurushiana maneno baada ya kuzungumzwa ndoa ya Jacqueline Wolper kwenye kipindi kimoja cha redio, na yeye kuja kurudi kwenye Insta story yake kujibu mashambulizi kwamba asifuatiliwe na asiongelewe vibaya, akimpiga Dongo Dida Shaib pamoja na Juma Lokole kwamba wanaingilia mambo ambayo hayawahusu na yeye bado yupo kwenye ndoa, wao wakisema kwamba ndoa yake imevunjika.
Kumbe walisema hivyo. Mimi sijui. Wajua mimi sio mfuatiliaji sana wa huko kwenye mitandao. Vile umeniambia wale wote same same, wote pamoja wanajuana. Tusiwaingilie wale wanajuana. Wajua Dida, Juma Lokole wako katika kipindi ambacho kinaelezea vituko vya jamii, visa na mikasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vya kweli na vingine wanavijua hivi vinatokea, na mtu hawezi kusema kitu kama hajakisikia. Kwa hiyo wao watakuwa wanamjua vizuri na Jacqueline anawajua vizuri, watakuwa wanajuana. Wewe umesikia mpaka leo wanagombana bado?
Nimesikia kimya.
Basi ndio unaona. Sina kuambia wanajuana. Kama hawajuani hawawezi kufanya hicho kitu. Wale wanajuana, pengine kulikuwa kuna kitu kinataka kitrendi. Si unajua siku hizi watu wasanii wa siku hizi lazima kipite kitu ndio utasikia oh, katoa single, katoa dabo. Utasikia hivyo. Lazima kwanza ipite kashfa au lipite jambo lolote la ajabu, afu ndio utasikia imetoka hivi, imetoka hivi. Kama yule bibi na yule mtoto. Sisi tulikuwa tunasikia Suzy na mimi nikasema pengine wana albamu yao wanataka kutoa. Bibi mtu mzima kaolewa na mtoto, anaolewa na kijana sijui wa miaka 25 sijui ili trendi, kumbe mwisho wa siku yule kijana kumbe ana movie yake. Na mimi nilisema hao watakuwa na lao jambo. Basi lipo jambo. Pengine Jacqueline ana duka kubwa anataka kulifungua tena jengine. Sie tumekaa tu tunawehuka, oh wamegombana wamegombana, wenyewe wanajuana, wametoka mbali wale.
Sawa. Huyo ni Mama Love Kungwi, lakini nataka nimuulize swali langu la mwisho kabisa kwa sababu ni Kungwi na kuna mambo ya mahusiano, lazima tumuulize Kungwi atupe majibu. Unavyoona Diamond Platnumz na Zuchu kama inavyozungumzwa kwamba wapo kwenye mahusiano, unahisi wapo kweli kwenye mahusiano? Na kama wapo kweli, unaiona ndoa juu yao?
Kusema kweli kwenye hilo mi kila siku nashangaa. Huwa najiuliza hivi ni kweli wako kwenye mahusiano? Mimi mwenyewe bado sijapata, yani haijaja kwenye akili yangu bado kama wako kwenye mahusiano. Mi nahisi kama kule wanaigiza. Unajua usanii uko aina nyingi.
Unaweza ukaona mtu umelala naye unaigiza, kuigiza maigizo hayo. Yale ni maigizo. Wanapata kuvutia brand yao. Na watu wanajaa wakidhani kuwa wao wapenzi, pengine hata sio wapenzi wale. Wanawategesha watu tu. Mi sioni kama pale pana ndoa, pana mapenzi, sijayaona. Sioni kitu pale.
WCB kumsajili D-Voice, wamelamba dume au wamelamba garasa?
Siwezi kusemea kwa sababu huko mbele hatuwezi kujua. Ila kwa sasa mimi yule msanii nimemuona kama bado, yani bado sio yule ambaye tulimtegemea kama wale kina wale wengine, wale nani yule Rayvanny, yule mwingine ambaye nampenda anaimba nyimbo Lava Lava. Yani angekuja kama staili za Lava Lava, yani vile vile kabisa. Hajachangamka kama kapoza poza fulani yule mtoto bado hajachangamka. Bado, lakini akienda mbele huko labda wakimwekaeka vizuri ndio atakaa vizuri, lakini kwa sasa bado.
Kwa hiyo dume garasa.
Garasa pale.
Kama kuna swali ambalo sijakuuliza na kukabidhi mic ushike mwenyewe utuelezee, alafu tumalizane na Mama Kungwi Love. Hii ni Mpaka Home.
Nadhani jamani, swali ambalo hajaniuliza kwa Mama Love Kungwi, unalala saa ngapi? Mimi kawaida yangu nalala saa 4 usiku. Saa 4 usiku naamka saa 6 mara moja, naenda chooni, alafu narudi, alafu na saa 8 ndio naamka kabisa, nasali, nasoma nini, lakini saa 4 kamili usiku ndio nalala mimi. Mida yangu ya kulala ni saa 4 kamili usiku. Hilo ndio hujaniuliza.
Na kwa nini saa 4 usiku na kuamka saa 6 na saa 8 kamili unakuwa umeamka kabisa?
Nimejiwekea ratiba ya kuwa saa 4 nilale, nipate masaa mawili, saa 4 mpaka saa 6 nimeshalala, alafu saa 7, saa 8 ndio nianze kuamka kusali, kusoma nini, kufanya ibada hizo za usiku, yani za kumuomba Mwenyezi Mungu. Anakuambia ukiniomba wakati kuko kimya ndio nakupa. Ukiomba watu wamelala ndio Mwenyezi Mungu anakubariki. Lakini ukiomba wakati saa hizi watu wote wako macho, shoga yangu hupati kitu. Lakini ukiomba wakati unajua watu wamelala saa hiyo, kwa hiyo wewe unaomba haja zako ziweke kwa Mwenyezi Mungu saa 8 za usiku. Kwa hiyo na mimi ndio muda huo ndio nafanya ibada, nikimaliza pale nalala tena mpaka saa 10. Kwa hiyo nakuwa nimepata masaa ya kutosha ya kulala.
Bana, mastori yalikuwa mengi sana. Mpaka Home na Mama Love Kungwi, kungwi wa taifa Afrika Mashariki na Kati wanamtegemea, makubwa ameyafanya. Lakini kwenye mastori tumepiga mastori mengi sana usiyoyafahamu kuhusiana na yeye. Anapatikana Ilala sasa hivi. Mimi naitwa Gabi, Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Jumatano saa 2 kamili usiku Mpaka Home unaiona. Kama unahitaji kufanya Mpaka Home, wewe ni star, ni check kwenye namba yangu ya simu 0674 88 30 67. Niandikie hata WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, tutakwenda sawa. Nitafika pale ambapo upo na tutapiga mastori kama tulivyopiga na Mama Kungwi Love. Over.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.